Tume iliyoundwa na kamanda wa polisi mkoa wa Tanga Blasius Chatanda kuchunguza tukio la wasichana wanaodaiwa kufanyiwa vitendo vya udhalilishaji na askari polisi wilayani Handeni imetoa majibu ya tukio hilo. Mwandishi wa Mwananchi Digital mkoa wa Tanga Rajabu Athumani amefanya mahojiano kwa njia ya simu na kamanda Chatanda kuhusu sakata hilo kama ifuatavyo.
Wateja wawili
Naam.
ambao ni wanafamilia mmoja, mtu na mdogo wake, mmoja anaitwa Sheila Jacob, mwingine anaitwa Nancy Jacob.
Naam.
Walifika kwenye hiyo pub itayo Alpha Pub ambayo ndani yake pia kuna night club, majira ya saa 7 za usiku tarehe 29 hiyo ya mwezi wa 8.
Naam.
Wakiwa wanaendelea na vinywaji humo ndani, walihitilafiana
Naam.
na wateja wengine waliokuwepo mle ndani. Baada ya mmoja wao kutaka kuburudika zaidi, unajua unapokunywa kinywaji, alichangamka akataka kucheza, lakini kwenye kucheza kule, kwa mujibu wa maelezo ya wahudumu, mmoja alitaka kunyanyuka akae apande juu ya meza acheze.
Naam.
Wale majirani waliokuwa pembeni yake wakufurahishwa na hicho kitu, wakamzuia. Kule kuzuiwa kukaleta mtafaruku mle ndani. Sasa huwezi jua, mnapokunywa lugha yote inaweza ikatumika.
Sawa sawa.
Kulitokea mtafaruku. Ule mtafaruku ulipelekea sintofahamu ambayo ikaanza kukajitokeza kurushana vyupa. Moja kati ya wale wadada alianza kurusha chupa akiamini kwamba hajatendewa haki.
Sawa.
Kitendo kile kilifanya wahudumu walinzi wa mle kwenye baa wakawatoa nje kwa nguvu.
Sawa.
Wakifika nje, gari la polisi lilikuja la doria ambao walikuwa doria, wakawachukua. Lakini wakati wanatoka nje pia, katika kumsukuma kwa nguvu na kumtoa nje na wale mabausa, alimsukuma mmoja wa bodaboda, waendesha bodaboda aliyekuwa pale nje, akaanguka chini. Yule naye akaoverreact. Unajua bodaboda huwa na wenyewe pia likitokea huwa sio wavumilivu, alafu ni wepesi kuungana mkono.
Sawa.
Kwa hiyo wakati askari wangu walifika, kulikuwa na mambo mawili. La kwanza la hawa waliotolewa ndani, lakini la pili la hawa bodaboda ambao wanadhani wamesukumwa. Kwa hiyo pale napo palikutwa na mtafaruku pia. So kilichofanyika, askari waliwachukua na kuwapeleka kituoni kwa ajili ya hatua taratibu nyingine za kisheria.
Okay.
Kesho yake ilipofika, katika hali ya kawaida walidhaminiwa.
Naam.
Sasa kuna mambo mawili ambayo yanajitokeza. Hawa kina dada, kitendo cha kukamatwa na kupelekwa kituoni, waliamini wameonewa, kwa sababu kwanza wakiwa mle ndani kuna wenzao ambao walibishana nao, ambao wao wanadhani hao nao walitakiwa kuwa washtakiwa, wale hawakuchukuliwa na kupelekwa kituoni.
Sawa.
Lakini la pili, askari wangu wamewakuta wako nje, wameshatolewa na walinzi, walinzi ndio waliowatoa mle ndani. Sasa jingine pia uchunguzi wetu ulichobaini mle ndani pia, wakati wanaendelea kunywa, alitokea mwanaume mmoja ambaye alitamani awe nao kwenye kampani ajoin nao, lakini hawakuelewana, walimkatalia in fact.
Kuwa naye.
Sasa naam,
Wale mkatalia kuwa naye.
walimkatalia kuwa naye kwenye kampani moja pale mezani. Sasa mwanaume huyo ambaye wao kwa tafsiri wanadhani yule alikuwa ni askari, so hawakumtambua mpaka sasa kama alikuwa ni askari yupi, ila wanadhani, wanasema alijitambulisha kwao kama ni askari, kwamba wao walimtambua kama askari baada ya kujitambulisha kwao. Sasa wewe alikuwa askari kweli au sio askari kweli? So lakini inavyoonekana pale pia kulitokea kutokuelewana. Unajua, ukiwa umekunywa
Naam.
kwenye pombe ya lugha gani unaitumia kwa mwenzako inaweza ikakosa hekima pia.
Sawa.
Lakini lile walimalizana likaisha, kila mtu akaendelea na ratiba zake. Ndani walikuwa wanakunywa event kubwa mbili. Sasa hilo lilipelekea Vurugu zile ndizo zilizopelekea wale kutolewa mle ndani. Sasa kama kuna mtu aliwakamata makalio, manake basi walikamatwa mle ndani, sio nje baada ya kutolewa. Lakini kama kulikuwa na zoezi la kupigwa, maana yake kupigwa huko kulitokea mle ndani kwenye hei hei za kuwatoa kwenye mfurukushani zile na kuwatoa nje. Lakini kwa sababu walikuwa katika state ya pombe, yawezekana ni vigumu kujua nani hasa alichukua.
Naam.
Je, walipigwa ndani au nje? Kwa sababu na hakika baada ya pombe kuisha ndio walipoanza kusense, ala, kumbe jana kulikuwa na 1 2 3. Lakini jingine,
Naam.
ingelikuwa askari ingekuwa askari wangu ndio waliowapiga, maana yake
Naam.
wangewakuta wakiwa katika mazingira ambayo ni salama. Hakukuwa na confrontation kati ya wao na askari, kwa sababu waliwakuta tayari wanarumbana na watu ndani na tayari wameshatolewa nje, na bado hapa nje hapo kuna tafulani kati ya wao na bodaboda. So kwa mantiki hiyo,
Naam.
moja, kwenye baa ile usiku ule askari hawakuingia na bunduki ndani, kwa sababu cha kuwapeleka ndani hakikuwepo. Kitu ambacho kiliwapeleka ndani, kama walivyoambiwa kuna vurugu, walikuta tayari hao waliokuwa wanaadhamiwa wanaleta vurugu wako nje, wameshatolewa na walinzi, na waliowatoa ndani walinzi, sio askari.
Sawa sawa.
Naam.
Naam, mheshimiwa, hapa yanaonekana yako matukio mawili kwa wakati mmoja. Kuna hawa ambao walipigwa ambao kesi yao iliendelea, lakini kuna wale waliotoa malalamishi yao kwenye kikao cha mkuu wa wilaya. Labda hili likoje? Kuna kundi la kwanza ni wale waliopigwa wakalala kituoni, lakini kuna kundi la pili ni wale waliolalamika kwamba wanafanyiwa vitendo hivyo pindi wanapokuwa klabu. Labda kwenye
Hilo nalo halijathibitika, kwa sababu pamoja na mengine yote hao nao wamehojiwa upya kuthibitisha hayo wanayoyasema. Lakini mmoja anasema mimi nilikuwa nasikia wanafanyiwa hayo, lakini mimi binafsi sijui nani aliyewahi kufanyiwa, yule mwanaume.
Naam.
Lakini la pili, yule binti anasema mimi nilikamatwa kwa sababu niliambiwa mimi ni mzururaji, lakini pia siku hiyo nilikuwa nimevaa nguo fupi
Sahihi.
kwenye mahojiano ambayo tulikutana nayo. Lakini hasemi alipoulizwa, je, wewe uliwahi kukamatwa na ulipokamatwa ulilazimishwa kwamba kwa sababu hutaki twende nikupeleke kituoni? Akasema hapana, hilo halijawahi mimi binafsi halijawahi kunikuta, lakini naambiwa wenzangu yanawakuta. Unajua, unapokuwa kwenye public ambapo unasema jambo ambalo lolote linaweza kusema, inakuwa tabu kidogo, you can say anything.
Naam.
Lakini inawezekana kuna hizo rumors zinazokuwa zinaendelea kwamba huenda kuna hili, huenda kuna hili, lakini nani hasa exactly ameshafanyiwa, could we can prove to it, imekuwa shida kidogo kulipata.
Kwa hiyo imeshindwa.
Lakini pia kwa pale kwenye bar ambapo ndo night club, ambapo ndo mengi tunategemea yawe yanatokea, kwa sababu hata malalamiko yanaonekana yalilenga kwenye bar ile. Pale kwenye baa hakuna mtu aliyekuwa tayari kuthibitisha hayo, hata wale wahudumu wanakanusha kwamba haya hayajawahi kutokea pale kwenye baa yao, na kwamba hakuna siku askari wameingia na mitutu pale.
Hao ni wale ambao waliongea siku ile ya kikao cha mkuu wa wilaya ama ni wengine?
Hata pale kwenye baa pia, kwa sababu pale kwenye baa ndipo ambapo watu wanaingia na mitutu.
Naam.
Na exactly, kumbuka na mkutano ulifanyika exactly kwenye hilo eneo, sio mbali kutoka kwenye ile baa, na that is a night club, ndipo ambapo tunaamini kwamba wengi, lakini pia hata uchunguzi haujabainisha kuwepo kwa mtu ambaye amechukuliwa kwa nguvu kupelekwa mahali kwa sababu amemgomea askari.
Ndio. Okay.
Na hata huyu mwenyewe aliyesema kwenye mkutano tulimtafuta kupata maelezo yake,
Alisemaje?
hilo halipo. Ndio nilivyokuambia mwanzo.
Sawa sawa. Nini kauli yako sasa kamanda, kutokana na hili lililotokea, lakini askari wako kutajwa kuhusika kwenye hili tukio?
Ni Watu tunapotoa accusation, tutoe accusation ambazo zinalenga ukweli na uhalisia wa jambo. Unajua wakati mwingine unapotoa allegation, kwa sababu baada ya allegation kama hizi kinachofuata ni uchunguzi, kwa sababu hatukai kimya. Lazima tuchunguze kama kuna mtu kafanya, hatua zichukuliwe. Tutoe accusation ambazo zina ukweli, sio kwa sababu fulani kasema. Unaelewa? Kwa sababu sasa zinatoka accusation ambazo zinaifanya hata sisi watendaji wa serikali tuingie kwenye kukimbizana na kutumia resources ambazo zingeweza zikatumika kwenye mambo mengine, resources haba tulizo nazo. Ni vizuri, na kama kweli mtu kafanyiwa jambo libainike immediately, sio akae nalo mpaka kakuja kusikia kuna mahali kuna watu wamekusanyika wanataka kusema, kwa sababu kama umefanyiwa leo unakaa nalo siku mbili tatu, mwezi, kumbuka hapa katikati ushahidi unafanya nini?
Unapotea.
Yes. Kwa hiyo ni vizuri kama kweli kuna mtu anafanyiwa atoke immediately, lakini sio ile kwa sababu tu fulani kasema acha na mimi niseme. Hapana.
Labda sasa mkuu, tumeona pia kuna matamko mbalimbali ya taasisi kulaani swala hili, labda unawahakikishia nini sasa usalama wa raia na mali zao?
Sijakusikia unasema?
Kumekuwa na matamko mbalimbali kutoka kwenye taasisi, vyama kulaani tukio hili.
Unakatika, sikusikii.
Nasema hivi,
Unakatika, sikusikii. Hebu rudi tena, sijakusikia kabisa hapo mwisho.
Nasema hivi,
Ndio.
kumekuwa na matamko sasa kutoka taasisi zisizo za kiserikali, vyama vya siasa kulaani tukio hili. Labda unawahakikishia nini sasa usalama wa raia pamoja na mali zao?
Kwanza hakujawahi kukosekana usalama Handeni. Hakujawahi kukosekana usalama.
Okay.
Handeni bado kuna amani na watu wanaendelea na maisha kama ilivyo kawaida. Hakuna watu wanaendelea na shughuli zao za uzalishaji kama ilivyo kawaida. Na wanaofanya haya yote yaendelee kuwa shwari Handeni ni hao hao askari walioko huko. Kwa hiyo sijaona kama kuna sababu ya wananchi kuanza kuwa na taharuki kwamba labda askari tulionao wanaweza kashindwa kututetea kwa sababu nao wameshageuka kuwa wavunjifu wa sheria. Yangekuwepo hayo, Handeni isingekalika. Handeni leo kuna amani, na wewe una kumbukumbu, kulishawahi kuja kutokea ujambazi hapo. Wale waliofanya ule ujambazi hawakuondoka, walikamatwa wote na wote wakapelekwa mahakamani pamoja na bunduki iliyotumika. Haya yote yanafanyika kwa sababu hao hao walioko huko wanajua nini wanachotakiwa kufanya, wakishirikiana vyema na wananchi walioko kwenye eneo hilo. Sasa wasitokee watu wachache wakaanza kuwavunja morali, na lenyewe halipendezi.
Okay, nini neno lako kwa askari sasa ambao tu wako kwa karibu na raia huku kutokana na hili lililotokea?
Bado tunahitaji, bado wananchi wetu waendelee kuamini hili jeshi lao lipo, ni jeshi ambalo linafanya kazi kwa kuzingatia kanuni, taratibu na sheria. Na iwapo wataona kuna jambo ambalo silo au linakwenda ndivyo sivyo, sisi tupo, watupigie, watujulishe, tuchukue hatua mara moja. Ndio maana hata yalipojitokeza haya malalamiko, kabla hata hayajaingia kwenye vyombo vya habari, sisi tulianza kuyachunguza kabla hata hayajatoka kwenye media. Kwa sababu zilikuwa zimefikia malalamiko ya aina hiyo, nilituma timu kwenda kuchunguza na kupata ukweli. Kwa hiyo haya malalamiko yanatokea, mkutano ule unafanyika, watu wangu wako tayari Handeni wanafuatilia na kuchunguza nini kinachoendelea.
Kamanda Blasius Chatanda aliunda tume kuchunguza tukio hilo baada ya kuwepo tuhuma kwamba wapo baadhi ya polisi wana tabia kuwadhalilisha wasichana kwa kuwashika viungo vya miili yao bila ruksa, huku wakiwalazimisha mahusiano katika wilaya ya Handeni. Kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Athumani wa Mwananchi Digital.